Ikakauka.
La la, nimekwambiaje?
Amina.
Shukurani inaongeza nini? Maisha ya mtu. Angalia huyu mama alitokwa na damu miaka mingapi? Inawezekana alishika kauzi tu. Cheki hiyo imani. Inawezekana alishika nini? Kauzi tu. Jamani, tukienda kanisani tuongeze imani. Angalia huyu mama, Biblia inasema Yesu alikuwa kwenye mkutano wa watu mamilioni na mamilioni, akapita huyu mama akasema, nikigusa vazi tu. Endelea kusoma, kuna jambo
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
ndio akafahamu msiba wake umeisha.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka.
Mara Yesu akafahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Kumbuka Yesu ni Mungu mwenyewe, lakini nguvu zinamtoka. Kuna mtu ukimwombea, jamani, unasikia kabisa wewe uliyemwombea umekaukiwa. Ni jinsi gani huyu mama alikuwa na vita? Hello? Ni jinsi gani huyu mama alikuwa na matatizo makubwa? Ni jinsi gani yale mapepo yalienda kupiga nguvu za Yesu? Yesu mwenyewe akasema nasikia nguvu zimefanya nini?
Menitoka.
Kuna wakati unakwenda kwa mchungaji anakuombea, akitoka anaanza kukuhubiria yeye. Wewe umepona, lakini yeye angalia, anaanza kupita kwenye mapito, inawezekana ni mapito yako anayapitia. Ndio maana uwe na adabu wakati unafunguliwa.
Kweli kabisa.
Utunze muujiza wa uponyaji wako. Kuna mtu unaweza ukamwombea uchumi, yeye akainuka, wewe ukakosa hata chumvi. Kuwa makini sana, tuwe na adabu wapendwa. Kuna mtu anaye yaani unaombea yule mtu amekauka kabisa uchumi wake, hana hata hela ya kula. Unamaliza hivi kumwombea, ghafla unaanza kutembelea yale maumivu yake, unakosa chochote. Ile inakausha hata kile ulichokuwa umetunza. Hapa Yesu anamkomboa huyu mama, na huyu mama ndo alisema hivi, yaani ndio maana huwa na shauku sana wakati nini hata mtumishi ametoka wapi mlimani, huwa na kiu ya kupokea. Unajua kuna watu wako kawaida sana sana, Mungu akiangalia kwa juma anasema ah, huyu mwache, huyu mwache.
Kweli kabisa.
Mimi wanachukulia mfano kwa baba. Baba akienda mlimani, watu wanaanza saa 12 wako mlangoni, viti vimeshajaa, mtu amejiandaa kimwili.
Kiroho.
Jamani, tunahitaji maandalizi.
Amina.
Nimesemaje?
Tunahitaji maandalizi.
Tunahitaji maandalizi ya kupokea mafuta.
Kweli kabisa.
Mafuta huwa hayatoki hivi hivi. Kuna wakati mafuta yanagoma. Kiwango cha maandalizi. Wewe hujawahi kusoma neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya nani? Kwani wanasema ni ya mchungaji? Mchungaji yeye ameshajiandaa. Ili wewe upokee vya kimungu, lazima maandalizi yako ya moyo yawe sahihi. Uwe na shauku. Sasa huyu mama ana shauku, amesikia Yesu yuko mahali, anasema mimi sirudi na huu msiba, nimeteseka sana, nimeumia sana, nimeteseka na haya magonjwa, siwezi. Na yule mama unaambiwa alikuwa ni bilionea, alikuwa na pesa, amezunguka kwa matabibu wengi, maana yake amezunguka kila mahali akitafuta uponyaji amekosa. Lakini akaazimia, maana yake akamaanisha, maana yake akavaa uhalisia mwingine, akasema mimi nikigusa vazi la Yesu pindo tu. Unajua aligusa nini? Ni wakati nasoma hili neno na nitafakari wazee. Aligusa kauzi, kauzi, sema kauzi. Kauzi tu kametoa nguvu za nani? Za Yesu. Ndio maana wachungaji na watumishi wa Mungu, ngoja niwaambie. Kwa nini Yesu alisema usiwe mwepesi wa kuwekea mtu? Kuna mwingine ukimwekea umekauka hapo hapo. Siku moja nikamwombea mtu moyo. Ghafla baada ya miezi nikaanza mimi kuumwa moyo. Moyo kabisa unaenda mbio. Mpaka nikaenda kupima X-ray center. Nilikuwa sijui. Nikaenda kupima. Nimefika kule, daktari ananiambia, "Oh, unaweza kukaa." Akasema wewe ungekuwa ICU. Moyo wako unapanuka, moyo wako ni mkubwa. Kwa hiyo unatakiwa uende Dar es Salaam.
Nikamwambia okay. Nikarudi magotini. Sema kurudi magotini.
Rudi magotini.
Ukiona jambo limetokea, usilipuuzie. Unajua walokole wengi tunakupuuzia sana. Kumbuka ulipoanguka ukatengeneza. Hilo neno lina nguvu sana.
Amina.
Kumbuka ambako pengine kuanguka unaweza ukawaza vibaya. Sio mpaka ukazini. Shetani anajua huwezi kuzini. Shetani anajua huwezi kuiba, huko ulishavuka, lakini unaweza kuwaza. Mawazo yako yana asilimia nyingi sana adui kupitia hapo. Anasema unawaza nini chui? Nikarudi magotini. Mungu, huu moyo nimetoa wapi? Mimi sijawahi umwa moyo, nilikuwa naumwa pingili ndio. Sasa moyo umetoka wapi? Niko kwenye maombi ya siku tatu ninaumwa. Ukipiga hivi mlango mimi moyo unaenda hivi. Ukifanya hivi watoto wa shule. Nikasema nini mtumishi? Mimi nitakutumikia kweli, mimi nashinda. Napenda kushika maiki nikaungurumisha. Hivi kweli nitakutumikia? Nikiwa kwenye maombi ya unyenyekevu na muuliza Mungu. Mungu akanionyesha yule mtu uliyemfungua, ulimfungua na kutoa sadaka. Umesikia hicho nilichopata? Ulimfungua na hakutoa sadaka. Hazina ya mtu ilipoandikwa na moyo wake. Kwa hiyo umebeba moyo wa magonjwa, yeye amebeba moyo wa uzima. Nikamwambia Mungu nifanyie, akasema niandalie sadaka. Nikaandaa sadaka na akaniambia kiwango cha sadaka, nikalia nayo pale madhabahuni ndani ya siku 7 mpaka ule moyo unaenda kuniachia. Nikasema hebu nikahakikisha kama nimepona. Kufika kwa daktari akasema wewe ndio nilikupima wiki ile, mbona sasa uko sawa? Mbona uko mzima? Waheshimu watumishi. Ukiona mtumishi amekuombea, mheshimu sana.
Amina.
Anabeba mapito yako.
Amen.
Ni neema tu ya Mungu huwa inatuheshimu.
Amina.
Kuna watumishi wengine walikuwa hapo Moshi. Nasikitika wale watumishi wameshaondoka, wamekufa. Lakini walipokea zawadi kutoka kwa mshirika. Siku moja amekuja mama, wakati niko naomba tuko ibadani, nikamwambia mama simama, akasimama. Nikamwambia kuna sadaka mlipokea, lakini ile sadaka inaenda kuwapiga ugonjwa wa kansa. Yule mama akaniangalia hivi. Unajua alichoniambia? Akasema samahani mchungaji, mimi ni mama mchungaji. Nikasema haijalishi. Shetani anaogopa mama mchungaji. Halo? Haijalishi. Ndio mlipokea. Lakini tayari mauti. Na umwambie mume wako aje. Nikamwambia mume wako akohoe. Akasema anakohoa kikohozi kisichopoa. Nikamwambia tayari. Ni kesa ya koo. Kamwambia haya. Alipotoka akaenda kumwambia baba, nimezunguka zunguka huko kwa manabii, nimekutana na nabii wa kike. Ameniambia ya kwamba unaumwa koo, na hiyo sio koo la kawaida, ni kensa ya koo. Twende nikupeleke. Yule akasema mimi kutangatanga. Kama nakufa niache nife. Na kweli kinywa kinauma, kinywa ni kiwani. Nasikitika yule baba alishakufa na alikuwa ni mchungaji ukweli wake sio. Na alipothibitiwa yule mama akathibitiwa kabisa, hakuna kwenda huko, ukienda Arusha unaenda kwenye makanisa hayo sijui nini. Na yule mama amesha, na yeye ameshafanya nini? Ameshakufa. Ni dada yake na yule mama anakujaga na magongo yule, kama mnamjua. Mchungaji alikufa na mama alikufa, lakini nini? Mama, baba aliugua kensa ya koo mpaka akafa. Mama naye akaugua sio kensa ya jicho, akawa na manyama puani mpaka akafa. Lakini chanzo ni nini? Chanzo ni nini? Angalia zawadi zako. Nimesema
Angalia zawadi zako.
angalia zawadi zako, shetani asije akapita. Unapotoa zawadi iombee. Shetani ana vita vya watu watoaji. Nimesema
Shetani ana vita ya watu watoaji.
Ndio maana ukiwa mtoaji unatakiwa uwe na maombi mengi, la sivyo utageuka kuwa Mungu mtu. Utasema kama sio mimi nimetoa, kama sio mimi, kama sio mimi. Yaani ile roho ya kiburi itaingia ndani yako, itafyonza mafuta. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya kanisa. Sema Bwana Yesu, chochote kile kilichopita kwenye zawadi, chochote kile kilichovuviwa, nguvu ya mashetani ikaja kwangu mimi nikaipokea na kumiliki, leo hii ninaikataa kwa jina la Yesu. Naomba uponyaji katika jina la Yesu. Sasa angalia huyu mama anaponywa na Yesu, lakini vita inamgeukia nani? Yesu. Yesu akagundua na akauliza mkutano, nani amenigusa? Nani amenigusa? Wakasema labi una watu wengi hapa. Hakuna. Yesu akasema hapana, kuna mtu hapa amenigusa, nasikia nguvu zimenitoka. Sema Bwana Yesu, naomba unipe neema. Kama kuna nguvu za giza ambazo zinaweza zikafunga maisha yangu ili nikose msaada, Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unitetee katika jina la Yesu. Amen. Nimeshashuhudia watumishi wanakimbia watu kuwaombea. Muombe huyu anasema muombe huyu anasema ambia nini wewe? Najua vita alionayo. Halo. Ndio maana nimekwambia kuwa na adabu. Ukishaombewa, ukishafunguliwa, kinachofuatilia anza wewe mwenyewe kuweka bidii. Tafuta Mungu. Biblia inasema nitafute maadamu nafanya nini? Patikana. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho